Ari Kibishi Maridadi, pozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV, kipindi hewani basi Ari Kibishi Maridadi ni profile, tuweze kumfahamu moja kati ya starring ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye gemu ile ya Bongo Flava. Na si mwingine basi kwa majina ali mashuhuri na maarufu kwa introduction, basi anafahamika kama vile Sharifu Saidi Juma, ama kwa jina ambalo kwa mtaa alikuwa anafahamika nalo basi alikuwa anajulikana kama vile Juma, na jina lile maarufu zaidi kwenye stage ile ya mziki basi anafahamika kama vile Jay Melody. Sasa amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1997, na ni sehemu ambayo amezaliwa basi ni hospitali ya Mwananyamala huko jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa Ari Kibishi Maridadi basi ni kitu na ambacho akimeweza kukaa vizuri, tukiweza kuingia zaidi ni miongoni mwa watu ambao basi ametokea kwa moja kati ya familia ambayo basi ni miongoni mwa familia bora zaidi ambazo zimeweza kumlea vizuri katika maadili ambayo yanatakiwa. Lakini kuachana na hayo basi kwa mwaka 2005 hadi mwaka 2011 basi aliweza kuingia shule yake ya awali ama tunasema shule yake ya msingi ambayo ilikuwa inaitwa Muhalitani, na hiyo ndio sehemu ambayo basi ameweza kusomea anguli huyu wa mziki wa Bongo Flava ambaye basi anafanya vizuri zaidi kwa majina mashuhuri zaidi anafahamika kama vile Jay Melody. Sasa Ari Kibishi Maridadi, na shule hiyo inapatikana Tandale jijini Dar es Salaam, na ni kitu na ambacho basi kimekuwa ni kizuri na ameweza kuchukua elimu hiyo basi ya muhimu zaidi. Lakini kuachana na hayo pia aliweza kumaliza pia na masuala mazima ya elimu yake ya sekondari, elimu ya muhimu, kuhakikisha pia mambo mengine yanakwenda zaidi. Na ilipofika mwaka 2016 basi ndipo alipoanza kujiingiza zaidi kwenye masuala mazima ya mziki na kuanza kurekodi vibao rasmi akiwa kama miongoni mwa wasanii ambao basi atafanya kazi hiyo ya sanaa, akiweza kujiunga na moja kati ya kundi ama tunaweza tukasema stage ambayo ina uwezo wa kubainisha vipaji ambayo ilikuwa inaitwa THT. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ameweza kutokea mbali nguli huyu, lakini kuachana na hayo basi ana elimu kubwa sana kuhusiana na masuala mazima ya muziki, kwa sababu ye mwenyewe ni mwandishi mzuri wa muziki, lakini pia ni mtu ambaye anajua sana kuweza kutumia hata vyombo vile vya muziki na vikaweza kufanya vizuri katika muziki huo. Na ameweza kutokea THT kipindi hicho basi ilikuwa inamilikiwa ama ilikuwa chini ya kiongozi mkubwa kabisa Ruge Mutahaba, ambapo Jay Melody basi aliweza kukubaliwa kuweza kuanza karia yake hii ya muziki akiwa kama msanii ambaye tayari ni mpya katika kikundi hicho cha THT. Kwa hiyo ni jambo ambalo utaweza kuona kwamba limekaa vizuri zaidi, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, kimeweza kumtambulisha vizuri zaidi msanii huyu ambaye anafahamika kwa jina la Jay Melody. Na kuachana na hayo pia ameshafanya kazi nyingi sana na ameshatoa single kali mfano kama vile Goroka, lakini pia na miongoni mwa single ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi ambayo ameweza kucheza na msanii ambaye anaitwa Nandy. Basi hii imeweza kumfanya basi aweze kuonekana ni miongoni mwa wasanii ambao basi wanafanya vizuri, lakini pia wana kipaji kikubwa. Licha ya kwamba basi ameweza kufanya mengi katika tasnia ile ya mziki, lakini pia ni msanii ambaye anafanya poa hadi sasa, lakini pia ana vibao vingi vikali ambavyo basi ni vizuri zaidi kama vile Huba Hulu, Sambaloketo na vibao vingi ambavyo vimekuwa ni vikali zaidi. Huyu ni miongoni mwa wasanii pia ambao basi wanatisha katika masuala mazima ya kuchora, na amekuwa akiwaandikia wasanii wengine tofauti nyimbo zao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, na kwa asilimia kubwa basi wameweza kufanikiwa katika swala zima la mziki, na hii ni kwa sababu amekuwa akiwaandikia. Lakini kuachana na hayo, ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa ni matajiri ama wana pesa ndefu sana ambayo wanaimiliki kwenye akaunti zao, lakini pia maisha yao yanakwenda vizuri na vitu vingi basi wanavifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo huyo ndiyo nguli ambaye anajulikana kama vile Jay Melody, na utaweza kumpata kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Kwa maelezo zaidi basi Ari Kibishi Maridadi unaweza ukanipigia mimi hapa kwa nambari yangu ili niweze kukutanisha naye ama uweze kuwasiliana naye. Sasa Ari Kibishi Maridadi, nikutakie kila laheri, niseme asante, pozi tena pozi kibishwa.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.